Bwana Yesu kaso dilombe Dilombe. Aba Mulungu ndakwira chamcha dakasa dakuma maokeni Jehova angu Bwana kwa kamcha kwa kamulukumcha kipindi ichi Bwana ndakuimbiri kwako Bwana nikisikira njala yela kwa zako Jehova na kipindi ichi Bwana nakunda kuja kufuma kwako Bwana nitume inisa chombo tu Bwana kwa jina lako Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana Yesu kaso. Bwana Yesu kaso. Basi tukushedimei navyokunda dijifundishe fuma kuibia kwa chuo cha Vazuri Vakavi mnyango ni kwa karandadu. Vazuri Vakavi mnyango wa karandadu kuzoea mstari wa 2 ivike ugo mstari wa mfungari. Chuo cha Mulungu chadielezera kwamba mwaka humu kokoge kikugi cha valodi basi vika andu vekoge vikiishi kukaka andu ukutini na vikavona ni nicha vipanu andu vayokunda kuishi vikikaya na mlodi Elisha vikamlomba kwamba vakunde vichurie andu koishi vende vineko nafasi yenda dema midi mibaha eripate kuchuria andu vaveishi. Basi mlodi Elisha ukavirumira na bahati ipoye umwaro ukavusa vulalo wamkaribisha Elisha kwamba vienda manena umodi. Kipindi hicho vikienda vikaenda vikazoa kudema midi. Basi la Mungu kazera kwamba umweri waro ukidema midi chuma cha isoka ama chongo cha isoka chikamotoka machinyi. Kipindi cha motoka machinyi ukakemo kuona kwamba oe isoka za vandu za motoka. Na basi ukamwegoria Elisha, dumi Elisha ukamkotia kwamba jamotokia hao. Ukambonyera andu jamotokia. Elisha ukavusa nafasi hiyo evonyerwa ni hao isoka jamotoka. Basi ukakumba iso kijiti machinyi isoka jikashoka. Nabekunda dijifundishe kuibia kwa hilo kwamba faida emkaribisha Mulungu kwa kazi rose dibonyaga kose kubonyaga kazi rose kubonyaga mkaribishe Mulungu ukai andukumeri na kumoni. Ngera uhumdumiki wa Mulungu semkaribishire Mulungu basi nabebona ya kwamba icha chuma cha isoka cha dala gani. Basi ikendele mbiri ni kwamba mdumiki wa Mulungu Elisha ukachikanya kijiti cha mudi ukakumba ashe machinyi isoka jikajoka na ushamdumiki ukazero kwamba usho isoka na ukajishoa ukajiokoa na jadala gani. Basi kwa bati poye angu bendama na Mulungu basi kaya wakati kupoye kwamba wameria kupata ije isoka mwandu ntukushe imei nabe kuvoria ama nabe kulomba kwamba ngelo rose kazi yose kubonyaga na yose kubonyaga mkaribishe Mulungu wako mwana mane na andu pabebonya kazi yako nicha maana andukukose Mulungu akaya uwepo wa Mulungu wakaya ilago jingi ndejizamaa. Nikiendelea kuona mifano mlazi Musa wakati ukisafiri ukienda funya bana ba Israeli basi wenda zero kwamba uende vifunya ukalego kavora kwamba okunda uenda na Mulungu na ukazera Mulungu kwamba bila oho Mulungu siendaya siendaga. Basi Mulungu karumira kwendanya na Musa ngelorose wakati biko vikibonya vikienda funya bana ba Israeli. Basi dakunda dijifundishe malago agadadu kuibia kwa ishi shomo na shoma na ndigi na ilago jani poya ni kwamba andenya ijo ishomo ilago jambiri limanye kumkaribisha Mulungu andukukose na kazi lose libonyaga limkaribishe Mulungu kae chia imweri na isiveni. Ilago jakabi ilago rose kubonyaga kukae very careful, kaa mwangalifu sana kwa sababu wakati ilago jimja kaiya kwa kukotelwa saiji mwandu uho koteloge kwamba ni hao chuma cha isoka cha motokia. Umwandu wakati kubonya ya shuli odeka very careful ukiziga na chuma cha isoka cha ndafuma ukamanya ni hao cha motokia kwa sababu ngero sema nyirege ndechere fuma. Basi ukakana uhakika ukakotelo kwamba chuma cha motokia hao ukavura aha niko isoka janengenera ukagusa nafasi hiyo mdumiki wa Mulungu ukakumba kijiti je isoka jikafuma. Ila goshaka dadu nakunda kujifundisha kwamba Mulungu ndolemelo nilago jingi ndekuna kilambo chingi chilemie kwa Bwana. Amen. Haleluya. Ndekuna ilago jingi jilemie Mulungu ndolemelo nilago jingi kwamba ilago rose jiko jikurie kujibona mwandu kijana mao baba kwamba bona kwamba kuka na wakati kurie kuka na mara kukurie basi ndekuna ilago jingi jiko kurie kwa Mulungu. Nijifundisha kwamba.
Malago gose dabehidia kwa Mulungu dabewona kwamba andu kumu gekakurie masa maisha kakakurie, lakini Mulungu mwandu ndolemelo nilagho jingi. Kuseke ngilo nubwasi kwende kubwagha, kwende kubonya vada kwa bundu vi maisha gakuwa vele, maisha gakuwa kwa karibisha Mulungu, Mulungu wako uko hao. Basi mkaribishe Mulungu, mghorie Mulungu, na Mulungu ndolemelo nilago jingi. Ihi science ya Mulungu yeka yaihu kwa bundu ngera dikazigana vashomi vose vibonyere malagha mashomo gha ishombo zha physics, ni ngumu sana chuma kuelea machini ambayo ni kilambo chiko chilemere. Basi vakundwa, dijifundishe agho malagho adadu ya kwamba zhembiri kilambo chochose kubonyaga mkaribishe Mulungu, kwandamane na Mulungu wakati wowose, kukanye kukana Mulungu, kazi yose kubonyaga kukanye kukana Mulungu. Zhakavi, kukaye makini sana kwa kila la kubonya, kile tukio litokeaga katika shughuli rako ra day to day, basi manya kwa vimaki kile lago kila sehemu yavebonyeka. Zhakadadu, Mulungu ni Mulungu wa ndigi, ndolemelo ni kilambo chingi, ndokuna kilambo chingi chimlemie Mulungu kubonyeka. Loko lumbo liboraga kwamba hakuna jambo gumu la kumshinda Mungu Baba. Mungu wa mbinguni awabariki. Tumejifundisha mambo matatu. La kwanza, kumkaribisha Mungu katika kila jambo tutendalo ama tufanyalo. Jambo la pili, tuwe na uhakika wa mambo yenye tunafanya, tuwe makini sana. La tatu, tujue kwamba Mungu wetu ni Mungu wa uwezo, Mungu asiyeshindwa na lolote. Hata kama ni gumu na magani, hakuna jambo lililomshinda Mungu Baba. Mungu wa mbinguni awabariki, awatendee mema, tuzidi kubarikiwa. Tuombe. Apa Mulungu dakufira chapcha dakasa dakuma kwa kipindi ichi Bwana kwenda kudifundisha kuidia kwa ilago zhako andenyi ya Bazuri Bakabi mnyango wa 6 mstari wa 2 kuvikia uko kwa 7, ya kwamba ilago zha mbiri Bwana kwajifundisha diende kukaribisha andu kukose kwendaga, andu kukose bonyaga, shundose diendaga Bwana diandamane na kumoni. Ilago zha kavi kwamba dikae careful Bwana kwa kile ilago dabebonya, dikae makini sana kwa kila kilambo dibonyaga. Zha kadadu kwamba ndekulemelo ni ilago zhingi, ndekuna kilambo chingi chikulemie. Mulungu wa buhoma, endelea kudifundisha andenya ilago ijo Bwana, kwenda kudineka ufunuo mlazi Bwana, endelea kumanya ilago zhako kwa bundenyi, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Mungu wa mbinguni awabariki na awatende mema.